Bwana mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa Mr. Mula.
Mlikuwa mnakilia mchezi wa mchezi, hatimaye takwa lenu jana limekuwa timilifu. Tumeona Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo wamekaa pembeni, then tunasubiri Fred Kibao, mara mlipeleka matakwa mengi yalikuwa manne.
Ndugu mtangazaji, kama tuliwahi kuambia Yanga ni taasisi kubwa na tusiuendeshe mpira kwa mazoea ya watu, na ndio maana tuliingia kwenye kanuni na taratibu na tukasema sisi tunataka pale watu wajiengue ndio tucheze. Na kwa bahati nzuri malalamiko yetu viongozi wameyasikia, mwisho wa siku wale wamejiondoa. Sisi hatuna bifu, sisi tunachotaka tucheze mpira, tuendelee kunyanyua mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wao kama wametoka, sisi kama wanayanga tarehe 25 tunasema tutaingia kwa wingi ili mradi tuendeleze mpira wetu wa Tanzania.
Maswali yamekuwa mengi sana. Hii ratiba ya tarehe 25 ameipanga nani, wakati ikiwa hao bodi ya ligi mlikuwa nyie hamwakubali na mpaka sasa hivi wao washatoka, nani kapanga la ratiba?
Kwa kuwa kwamba kesho sisi wanayanga, wanachama wa Yanga Sports Club tumeitwa, yani tumeitwa viongozi wa matawi twende klabuni, ndio tutajua nani amepanga tarehe 25. Lakini nina imani mama aliwaita Yanga, aliwaita Simba, akakaa nao chini na bodi ya ligi, akawaambia malizeni hizi tofauti. Kwa hiyo kupitia kikao cha kesho, sisi kama wanayanga ambao sisi ni viongozi wa matawi na wanachama, tutapewa majibu nani amepanga na nini kilichotokea, kwa sababu kama ninavyokuambia Yanga ni taasisi kubwa. Hata haya maamuzi ya kwamba hatuchezi, tulikubaliana wanachama pamoja na viongozi kwamba hatuchezi. Kwa hiyo leo viongozi wametuambia tunacheza, kwa hiyo kesho wataenda kutuambia sababu za sisi kwa nini tunacheza. Kwa hiyo wao ndio watatupa majibu nani amepanga na nani imekuwa hivi. Lakini sisi kama viongozi wa matawi, takwa letu ilikuwa viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru, na wamejiuzuru, hatuna kinyongo nao.
Bwana, pamoja na kujiuzuru, wana Simba walikuwa wanaamini kwamba mechi tarehe 15 na preparation ya kila kitu walishafanya kwa ajili ya tarehe 15, lakini hatimaye mechi imegeuka. Wanaonekana kwa upande wao wapo kimya sana, hakuna maelezo yoyote wanayatoa baada ya vikao vingi na vya muda mrefu. Bado tuwashumu kwamba wao wanaamini tarehe 15 wanapeleka timu
Ndugu yangu mtangazaji, labda nikwambie ile mechi kwanza mwenyeji ni Yanga. Wao kama wanaamini mechi tarehe 15 waache wakacheze, wataenda pale ndani watacheza, lakini mechi ile mwenyeji Yanga. Wao wanaandaje timu? Mimi sijawaambia uwanja gani wanacheza, sijawaambia viingilio shilingi ngapi, marefari hawajapangwa. Wao wanataka kucheza na nani? Wao wasubiri, kama wao wana timu ya kucheza na sisi, tuone tarehe 25. Pacome yupo anawasubiri pale na Mzengeli, wala haina shida. Kwa hiyo mimi niseme wao kama wana imani kwamba kesho wanaenda kucheza waende, kwani na tarehe 8 tulikwenda. Kwa hiyo na wao kesho waende.
na beki wa kumzuia Mpanzu
Mtangazaji, unapozungumza Mpanzu, Mpanzu ni mchezaji wa kawaida. Na unapozungumzia mabeki nchi hii, mabeki bora wako Yanga Sports Club. Mna Baka pale, mna Baka amepandishwa cheo kutoka koplo mpaka Sergeant Baka, anaitwa Sergeant Baka.
Sergeant.
Mna Biki Jobu, sawa. Sasa Mpanzu anapita wapi? Yaani mimi kwa mujibu wa timu yangu ilivyo, sijaona forward ya Simba kupenya. Mimi sijaona. Na kama hili huwa maneno yangu hayaanguki. Tuone tarehe 25 waingie uwanjani tuone kama kutakuwa na Mpanzu au shuka, tutajulikana pale pale.
Baadhi ya wachezaji walio wengi sana wa hivi vilabu tayari walishakata tiketi za kuondoka, maana ligi ilikuwa inaisha tarehe 22. Wachezaji wa Simba walishakata tiketi na tayari wapo kwa ajili ya safari mara tu raundi ya mwisho ya tarehe 22 itakapotamatika. Amuoni sasa inakuwa ugumu mpira kuchanganya na mambo ya siasa,
Mimi mtangazaji nataka nikuambie kwamba kama wao wamekata tiketi, basi ile tiketi warudishe ili tuje tucheze. Na kwa bahati nzuri, kitu pekee nimefurahi, mechi yetu na wao ni mechi ya mwisho, ni mechi ya ubingwa na ni mechi ya maamuzi. Kwa hiyo lazima afe mtu.
kombe uwanjani.
Yaani nataka nikwambie wao ndio watatugea sisi kombe.
Lazima afe mtu pale.
Sio nyinyi mtawagea wao kombe.
Haiwezi tokea hiyo. Kama story ananiambia nimemfunga mara 5 mfululizo. Na mkosaje? Hana kikosi cha kunizuia mimi. Mimi pale amepungua mtu mmoja tu, Azizi. Lakini je, Yanga kuna kina Azizi wangapi? Wewe mtangazaji unajua, Mr. Mula wewe unajua. Yaani unaijua Yanga Sports Club. Haina jambo dogo. Na nimesajili wachezaji bora na wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza. Sasa mimi nataka nikwambie, wao kesho waingie uwanjani, wasiingie, tuonao tarehe 25.
Shukrani sana.
Asante sana, karibu wakali wa Mzinga Starehe Gharama.
Asante.